Je, unaifahamu historia ya usafiri wa anga? Makala hii inasomwa nami Ali bin Abbas. Kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, usafiri wa anga ni mojawapo ya njia za haraka sana za usafiri wa umma zinazounganisha mipaka ya kimataifa. Usafiri wa anga huwaruhusu watu kutoka nchi mbalimbali kuvuka mipaka ya kimataifa na kusafiri nchi nyingine kwa maudhui ya kibinafsi, ya biashara, ya matibabu na ya utalii. Inakadiriwa usafiri huu ulianza mnamo mwaka 1903 na hapo ndipo ulikuwa mwanzo mzuri wa usafiri huo duniani kote. Wahenga husema ukiona kinaelea jua kimeundwa. Je, ni nani waanzilishi wa kwanza usafiri huu? Miaka 1700 iliyopita binadamu alianza kufikiria kutengeneza mashine ambayo itaweza kuruka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na akaiendesha vile anavyotaka yeye. Wazo la kuanzishwa kwa usafiri huo lilikuja mara baada ya kumwangalia ndege aina ya njiwa aliyekuwa akiruka angani. Mwaka 1784 binadamu alitengeneza pulizo kubwa, yani balloon hot chair, ambalo ndilo lilikuwa chombo cha kwanza cha anga ambacho kinaongozwa na binadamu katika historia ya mambo ya anga, na kwa mara ya kwanza pulizo hilo liliruka Amerika. Kutengenezwa kwa pulizo hilo liliibua njia tofauti ya utengenezaji wa usafiri huo wa angani, kwani awali pulizo hilo halikuwa bora kutokana na kufuata upepo unakoelekea. Tarehe 17 ya mwezi 12 1903 huko North Carolina, Marekani, Wilbur Wright pamoja na ndugu yake Orville Wright waliingia katika historia ya mambo ya anga baada ya kutengeneza ndege ya kwanza iliyofanikiwa iliyokuwa inatumia injini na iliweza kuruka umbali wa mita 36 ndani ya sekunde 12. Wilbur Wright na Orville Wright ni watoto wa Milton Wright aliyekuwa mhudumu wa kanisa la United Brethren na mkewe Susan Catherine. Mnamo mwaka 1909 kwa mara ya kwanza Bwana Louis Charles Joseph Bleriot alikuwa mtu maarufu duniani baada ya kufanikiwa kuruka na ndege aliyoitengeneza iliyoruka kilomita 40 ndani ya dakika 36, na pia alifanikiwa kuanzisha kiwanda chake cha kutengenezea ndege. Mwaka 1919 biashara ya usafiri wa anga ilianza rasmi baada ya kuwepo na ndege zenye uwezo wa kusafiri umbali mrefu. Baadhi ya makampuni yaliyoanzishwa kwa ajili ya kusafirishia watu ni pamoja na shirika la KLM kutoka Holland ambalo mpaka sasa wanafanya vizuri sana katika usafirishaji wa anga. Shirika la pili ni Avianca kutoka Spain, walianzisha ruti ya kwenda huko Colombia. Lakini mashirika mengine ni pamoja na Farman Company, Air France pamoja na Air Transport. Mwaka 1952 teknolojia ya ndege iliongezeka zaidi baada ya kufanikiwa kugundua jet engine, yani injini za mitungi ambazo ni bora, zenye nguvu zaidi na uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu. Mpaka sasa usafiri wa anga umekuwa haraka sana na ni wa kuaminika. Makampuni mengi yamewekeza katika usafiri huo kutokana na kuwa na faida kubwa kwa maslahi ya kibinadamu. Makampuni hayo ni pamoja na Qatar Airways ambalo ni shirika la kwanza duniani kote kwa ubora. Shirika la pili ni Singapore Airlines na mashirika mengine ni pamoja na shirika la Emirates, Japan Airlines na mashirika mengi mengineyo. Hayo ni miongoni mwa makampuni makubwa duniani kote.
Bila shaka umefahamu historia fupi ya usafiri wa anga na umepata kuelewa ni nani waanzilishi wa usafiri huu. Niliyekusomea makala hii ni mimi Ali bin Abbas.